Bwana, muda ndio huu tena muafaka kweli kweli uliosogezwa zaidi kwako na kila baada ya dakika 5 wewe kuondoka na miji hela, na muda mchache ujao hivi sasa hizi noti hapa zitakuhusu. Karibu katika Mzuka Jackpot. Mimi naitwa Musa wa Hussein, nisikuchoshe kwa maneno mengi.
E bwana kila mtu anapenda vitu vipya, au sio? Sasa haina haja kusubiri dakika 10. Dakika zako hizo 5 tu zinaweza kukushindisha mamilioni ya pesa. Na kama hiyo haitoshi, linganisha namba 3 bila mpangilio tukulipe mara 5 ya dau lako. Na kubwa kuliko, kila tiketi yako unayocheza inakupa nafasi ya kushinda mamilioni ya pesa au bodaboda mpya kwenye Mzuka Jackpot kila Jumatano.
Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka mpya, ushindi zaidi.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi. Uko tayari kwa ajili ya kupokea hela za kutosha, lakini pia nitakufahamisha kuhusiana na wale ambao kwenye bonus letu la leo wameweza kuondoka na miji hela. Milioni 1 ilikuwa iko mezani, watu watano wakanyang'anyana milioni 1. Karibu hivi sasa na hala hujachelewa, tukalizungusha gurudumu la bahati, alafu tuweze kufahamu namba ya bahati ya Jumatano ya leo ni ipi.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ya bahati ni 205. Namba yetu ya bahati Jumatano ya leo ni 205. Kama hata ulicheza 502 ni sawa, kama ulicheza 025 na wewe hujakosea, lakini ili mradi vilihusisha namba 205. Moja kwa moja tukalizungushe tena gurudumu letu la bahati, alafu tuweze kumpata mshiriki wetu wa kwanza, tuje tucheze naye kwenye namba. Na mwenye bahati ni mwenye tiketi yenye herufi L namba 8 ZUVE. Tunakwenda kumsaka kwenye line na kumpatia taarifa za kuingia kwake kwenye jackpot ya Jumatano ya leo ya Tatu Mzuka. Hello?
Hello?
Habari brother.
Eh?
Unanisikia?
Nakusikia.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka, na mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Michael.
Kutoka wapi Fadhili?
Nipo Bagamoyo.
Uko Bagamoyo. Sasa Fadhili, ni kwamba leo hii umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot, na kwa maelekezo yangu mafupi unaweza ukashinda mamilioni ya pesa muda si mrefu kutoka sasa. Na maelekezo yangu ni mafupi tu Fadhili. Hapa mbele kuna namba, ubao ambao una namba, na ni kutoka namba 1 mpaka namba 0, yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na namba 9. Wewe utakachotakiwa kufanya ni kuchagua namba mojawapo ya bahati kwako kati ya hizo nilizokutajia.
Ndio. Nakusikia.
Haya, unaweza ukanichagulia namba ya bahati kati ya hizo nilizokutajia?
Namba 7.
Namba 7, safi sana namba 7. Fadhili namba 7 umeweza kushinda shilingi milioni 1 ndugu yangu Fadhili.
Eh. Naam.
Hongera sana.
Ndio. Ndio.
Unajishughulisha na nini Bagamoyo huko?
Mimi nimeajiriwa katika kufanya mazingira.
Safi kabisa ndugu yangu Fadhili. Utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako hizi milioni 1 utazipata. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Haya. Huyo alikuwa ni bwana Fadhili kutoka Bagamoyo. Tayari shilingi milioni 1 imekwisha kutoka kwenda zake wapi? Bagamoyo. Acha tukamtafute mshiriki wangu mwingine tena. Na tiketi ya bahati leo hii ni imechapishwa R55XRP. Tumtafute kwenye line. Habari?
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Kiunyu Makaranga.
Nani?
Kiunyu Makaranga.
Kiunu Makaranga kutoka wapi?
Iringa.
Safi. Sasa umeingia katika Mzuka Jackpot na hapa mbele yangu mi kuna ubao ambao una namba namba.
Nitakutajia hizo namba, alafu wewe utachagua namba yako moja ya bahati na uende ukashinda mamilioni ya pesa.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Haya, namba zilizopo kwa sasa ni namba 1, 2, 3, 4, 5, namba 6, namba 8, 9 pamoja na namba 0. Unaweza ukanitajia namba yako ya bahati kati ya hizo nilizokutajia? Hello?
B. Namba 0.
Umenielewa? Namba 0, safi sana. Sasa namba 0 ulioichagua, napenda nikufahamishe ya kwamba umeweza kunyakua shilingi milioni 1 taslim. Hongera sana kutoka Mzuka Jackpot.
Asante.
Hongera sana. Unajishughulisha na nini?
Bila fanya kazi ya baa.
Uko counter au unahudumia nje huko?
Kaunta.
Haya basi, utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata. Sawa sawa?
Sawa, niwapigie simu.
Utapigiwa, sisi tutakupigia wewe.
Sawa.
Haya bosi wangu, ninao furaha kubwa sana kukuonyesha ni namna gani Bwana Hamza Bakari kutoka Makorora, Tanga, sasa hivi chombo chake cha moto tumekwisha mkabidhi tayari. Tuanze tu ni Tanga na kuona namna gani Bwana Bakari alivyopokea chombo cha moto boda boda. Huyu ni Hamza kama Bakari, mkazi wa Tanga Makorora, anajishughulisha na ufundi wa kutengeneza seat cover za magari. Yeye amekuwa akicheza Tatu Mzuka kwa muda mrefu, na wiki iliyopita subira yake ilivuta heri baada ya kubahatika kuwa mshindi wa kwanza wa bodaboda mpya kutoka Tatu Mzuka. Pikipiki hiyo ataitumia kama chombo chake cha usafiri na kumrahisishia shughuli zake za kikazi baada ya kutumia baiskeli kwa muda mrefu. Hamza anaamini siri ya ushindi ni kutokukata tamaa, ndio maana anawahamasisha marafiki zake waendelee kujaribu bahati zao na waamini watashinda tu kama ilivyotokea kwake. Tatu Mzuka mpya, ushindi zaidi.
Tatu Mzuka.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa huko mkoani Tanga, na hivi sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kulizungusha gurudumu tena la bahati, halafu tukampata mshindi mwingine wa chombo boda boda boxer mpya nyingine ya pili na kwenda kutoka Jumatano ya leo. Na mwenye bahati leo hii ni mwenye risiti yenye herufi WPEZXE. Huyu ndiye mwenye bahati. Ikiwa nikimpata kwenye line, basi yeye ndo namtambulisha rasmi kuwa mshindi wetu wa bodaboda Jumatano ya leo. Hello?
Hello?
Habari yako brother?
Safi.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Ndio na Damian toka Arusha.
Damian?
Toka Arusha.
Damian nani bwana?
Damian Elia.
Damian Elia, Arusha kubwa. Eneo gani la Arusha upo ndugu yangu Damian?
Ndio. Niko Ngusero.
Uko Ngusero. Sasa ndugu yangu, mimi nina habari njema sana leo hii, na habari njema zenyewe ni kutoka Tatu Mzuka, na wewe umekuwa ni mshindi wetu wa pili leo hii wa boda boda aina ya boxer mpya kabisa, bwana Damian kutoka Arusha.
Mhm. Ndio. Mhm.
Hongera sana kwa hizi taarifa kwanza.
Haya, asante.
Ni mara ngapi ulishawahi kushinda kwenye Tatu Mzuka, Damian?
Nimeshinda mara mbili, mara nyingi tu.
Safi. Basi leo umekuwa ni mwenye bahati ya mtende, kwa maana ya kwamba umeondoka na boda boda mpya kabisa. Swali la kizushi ndugu yangu, utaifanyia shughuli gani boda boda? Biashara au matumizi ya kawaida?
Nitaweka mtaani.
Utaiweka mtaani eh? Basi mimi nikutakie siku njema na endelea kuicheza Tatu Mzuka ndugu yangu.
Asante.
Haya. Huyo ni mshindi wangu wa boda boda leo hii kutoka A Town. Boda boda imekwenda Arusha, ile nyingine imekwenda Tanga. Hii imekwenda wapi? Imekwenda A Town. Ni zamu yako Jumatano ijayo. Boda boda bado zipo kwa ajili yako. Dau dogo la shilingi ngapi? 500 mpaka 30,000. Nilisema hivi, sikuachi hivi hivi na kuacha na bonus. Kuna washindi ambao leo hii wameweza kuondoka na shilingi milioni 1, wako watano. Yaani kila mmoja ameondoka na shilingi 200,000 mbili. Bonus ya leo inamhusu Sakina Ali, inamhusu pia Anastasia Chacha, inamhusu Helena Shimba, Elias Madoshi naye pia shilingi 200,000 zimemhusu, pamoja na Mhando Msigiri. Hawa wameweza kuingia kwenye lile jibonus. Inawezekana wewe pia ukaingia Jumatano ijayo.
Tukutane. Mimi naitwa Musa Hussein. Najua una shilingi 500 kwenye simu yako. Karibu kwenye Tatu Mzuka mpya. Cheza sasa mchezo wako wa Tatu Mzuka kwa shilingi 500 tu. Ndiyo, 500 tu, na ujihakikishie: 1, kushinda hadi milioni 3 kila baada ya dakika 5. 2, kuingia jackpot ya washindi 20 leo. 3, tiketi yako itaingia jackpot kubwa ya Jumatano. Ni rahisi. Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka mpya, ushindi zaidi.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Cheza kiasi.